Yes, bana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV? Ni wasaa mwingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kupeana updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrend katika mitandao ya kijamii. Habari kubwa tulionayo leo ni habari ya kimichezo kuhusiana na nyota anayekipiga kunako kilabu ya Azam FC ambaye anatarajia kujiunga na kilabu ya Dar es Salaam Young Africans mwanzoni mwa msimu wa 2025-26, na huyu sio mwingine, tunamzungumzia nyota Gibril Sillah, nyota kutoka pale Gambia. Mtazamaji wetu wa BeaTV, baki nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kujua undani wa taarifa hii. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au ni kusi usipite bila kubonyeza neno subscribe lililopo chini, lakini pia alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Kubwa zaidi tukuambie tu kuwa sehemu sahihi ya kuweza kuvuna mpunga mrefu ni Wasafi Bet. Wasafi Bet wamekuja na ofa kubwa kwelikweli, ofa nono kwelikweli. Weka mkeka wako kuanzia dau la shilingi 1,000 na kuendelea ili uweze kuingia kwenye draw ya ushindi wa milioni 20 kila wiki. E bwana mtazamaji wetu wa BeaTV, labda ulikuwa unatamani sana kujua endapo mikataba ya wachezaji wengi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans itaweza kutamatika mwishoni mwa msimu 2024-25, wataelekea wapi na nani wataweza kuziba mapengo yao? Tukuambie tu kuwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia Engineer Hersi Said inapambana kweli kweli, au tukwambie tu kuwa Engineer Hersi Said anapambana kweli kweli ili kuhakikisha anainasa saini ya nyota ambaye anakipiga kunako kilabu ya Azam FC. Na huyu sio nyota mwingine, tunamzungumzia Gibril Sillah, nyota ambaye ana uwezo mkubwa kweli kweli, nyota ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kweli kweli ndani ya kilabu ya Azam FC, nyota ambaye amekuwa na msimu bora kweli kweli ndani ya NBC Premier League. Tukwambie tu kuwa mtazamaji wetu wa BeaTV, kama ulikuwa hujui hiyo basi ndo iko hivyo. Tukwambie tu kuwa mtazamaji wetu wa BeaTV, kunako msimu wa 2025-26 utarajie kumuona mchezaji au nyota ambaye anakipiga kunako kilabu ya Azam FC Gibril Sillah kuwa atakuwa kunako viunga vya Twiga na Jangwani. Lakini pia msemaji wa kilabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe ameondoa shaka na hofu mashabiki wa kilabu hiyo na kuwaambia kuwa Engineer Hersi Said anapambana kwelikweli ili kuhakikisha anaweza kuziba mapengo ya wachezaji ambao wataweza kutimka kunako kilabu ya Dar es Salaam Young Africans mara tu baada ya msimu wa 2024-25 kutamatika. Lakini pia Ali Shabani Kamwe amewaambia kuwa wachezaji wa kilabu ya Dar es Salaam Young Africans waondoe shaka kuhusiana na nani atakuja kuziba pengo la Stephane Aziz Ki, na huyu sio mwingine, tunamzungumzia Feisal Mtoto, nyota kutoka pale Zanzibar. Mtazamaji wetu wa BeaTV, wewe ni mtu wa maana kwelikweli, wewe ni mtu wa maana kwelikweli. Tukuambie tu kuwa usisahau pia kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.